Somo langu la leo ambalo natamani tujifunze kwa hizi dakika chache. Andika tambua nyakati. Tambua nyakati. Ukimaliza naomba unyanyue kichwa chako uniangalie kama unanidai milioni 50. Tumemaliza. Tambua nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikizungumza nyakati na wahisi wengi naweza tukawa tunaelewa. Nyakati zinatupa kutambua majira, masaa, dakika na vitu vingine vilivyopo. Lakini ninachotaka kuzungumza zaidi kwenye kipengele hichi, nitajikita katika vitu viwili. Jambo la kwanza, kutambua nyakati katika maisha ya kiroho unayoishi. Alafu jambo la pili, kwenye maisha yako ya kimwili ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siku zote kwenye maisha unapoishi, kama unaishi bila kujua majira na nyakati, ina maana hutojua ulipo, hutojua ulikotoka na hutojua unakokwenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama hujui nyakati unazoishi leo, hutoweza kujua ulipotoka, hutoweza kujua ulipo sasa, na wala hutoweza kujua unakoenda. Kwa sababu haujui nini? Haujui wakati na wala hujui majira unayoishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na usipotambua majira, basi ujue hata maisha yako pia yatakuwa ni ya kitofauti na watu wengine. Kwa sababu watu wataenda kwa kuangalia majira jinsi yalivyo, kwa sababu hata ulimwengu wa leo utandawazi umekuwa kutokana na majira yanavyozidi kubadilika. Zamani kipindi cha nyuma huko sisi bado ni watoto watoto. Hizi simu za smartphone hizi si zimekuja majuzi tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuna vitu vingine ambavyo havikuwepo siku za nyuma, ila kwa sasa vipo. Na kuna vingine ambavyo havipo sasa hivi, miaka 10 mbele utaviona ambavyo vitakushangaza. Kwa sababu gani? Watu wanaenda kutokana na majira na nyakati jinsi ambavyo zinavyotaka waende, na jinsi ambavyo mazingira yanavyozidi kubadilika, nyakati zinavyozidi kubadilika, ndivyo maisha ya watu yanavyozidi kubadilika, ya kiroho na ya kimwili. Na katika zile zile nyakati zinaweza zikakupoteza au zinaweza zikakufanya ukaishi maisha mazuri. Inatokana na wewe mwenyewe unazichukulia vipi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wengi ambao kipindi cha nyuma walikuwa ni watu ambao wanampenda Mungu sana na wanaishi katika maisha ya wokovu sana, lakini kutokana na mazingira na utandawazi ulivyo wamebadilika, hata wokovu wameacha. Kutokana na mazingira jinsi wanavyoishi. Kwani haukuona watu wengine wanatoka mkoani kwao walikuwa na maadili mazuri, walipofika mjini wanabadilika? Mtu anatoka kwao alikuwa ni binti mzuri, anajitunza, anavaa nguo za heshima. Akifika mjini anaendana na wakati, anavaa nguo za kikahaba kutokana na mazingira ya watu wanavyoenda. Anaona akivaa nguo ya heshima wenzake watamwona kwamba amepitwa na nini? Na wakati. Wanamwona kwamba ni mshamba. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii yote ipo katika mazingira ya watu wamebadilika kutokana na mazingira yalivyo. Lakini mtu aliyeokoka unatakiwa katika ule ule wakati, katika yale yale majira yanayobadilika, utambue kwenye haya mazingira na paswa kuishi katika misingi gani. Lakini usipotambua kwenye mazingira tuliyokuwa nayo nifanye jambo lipi la maana, na wewe utaenda na upepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana sisi hatupaswi kuenenda kama ulimwengu unavyoenenda, si sawa? Sisi tunapaswa tuende kinyume nao, ili ifike wakati basi watambulike waliookoka na wasiookoka. Lakini sisi tukitaka kukimbizana na majira itatufanya wasijulikane walio. Ndio maana watu wengi sasa hivi wanapata wakati mgumu sana. Kuna mtu anaweza akatamani kuokoka lakini hajui aende kanisa. Si ni sawa? Kwa sababu akifikiria kwenye kanisa hili nikienda, mbona kama anaona maluelue, sioni kitu cha kueleweka. Hichi kitu kinawachanganya watu wengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mimi sitaki kwenda sana huko. Na nitajikita msingi wa somo langu kwenye kitabu cha Mhubiri, na hisi ni kama haya kwa moyo, si ni sawa? Ile Mhubiri sura ya 3 pale kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 10.
Hadi mstari wa 9, mstari wa 8 pale kuna wanazungumza nyakati nyingi sana. Na nitaomba mtu mmoja ambaye anaweza akanisomea kwa haraka na nitazipitia baadhi hizi nyakati tuzijue. Na mtu ambaye umeokoka ni lazima uzipitie hizi nyakati. Na unapozipitia hizi nyakati unapaswa uishi kwenye mazingira gani? Naomba mtu anisomee ambaye amepata, anaweza kunisomea ni mistari mingi kidogo lakini tuomba uende kwa haraka. Sura ya 3 mstari wa kwanza utanisomea hadi mstari wa 10.
Biblia inasema Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kulalua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Niendelee mpaka wa 10. Mstari wa 9 inasema, je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeiona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Hizi nyakati unapozisoma zimegawanya vitu viwili. Anaanza anazungumza nyakati za amani, anazungumza na nyakati ngumu. Jumapili iliyopita mzee wetu Herode alitufundisha sana kwa hiyo habari. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kwenye hizi nyakati ambazo zimezungumzwa hapa, tutapitia baadhi ya nyakati tu ambazo kila mtu aliyeokoka hivi vilivyoorodheshwa hapa wengi wao wanazipitia. Kuna wangapi ambao hawajawahi kupitia shida au kuna wangapi hawajawahi kupitia kufiwa? Hivi vitu si ni vipo? Huu ni wakati wa nini? Ni wakati wa huzuni au ni wakati wa machozi? Kwenye wakati wa machozi, ikiwa wenzako wanalia alafu wewe unacheka, watakushangaa, wanaweza kukuona chizi. Si ni sawa? Kutokana na nini? Mazingira jinsi yalivyo. Utakuta watu kwenye msiba, watu wanalia, wanaomboleza, alafu wewe unacheka, wanaweza kukuona ndo mchawi kwenye msiba. Kutokana na mazingira yalivyo. Lakini kwenye wakati wa furaha vile vile, wenzako wanafurahia, wewe unalia pia, wanaweza kukuona wewe ni mtu wa ajabu. Na kila nyakati iliyopo inakuja kwa majira yake na kwa kusudi lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Labda nisomee huyo mhubiri hiyo sura ya 3 hiyo sura ya 8 na mstari wa 6 A, na utaruka mstari wa 8 A na B. Nisomee hapo, labda kuna kitu tunaweza tukaelewa. Sura ya 8 mstari wa 6 usoma huo sura mstari wa kwanza A, alafu utaruka utasoma mstari wa 8 A na B.
Mhubiri sura ya 8 mstari wa 6a inasema, kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu, kwa sababu mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa.
Soma mstari wa 8.
Mstari wa 8 inasema, hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho. Samahani, narudia. Hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho, wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Huu ni wakati wa huzuni, kama Biblia inavyosema kwamba kila wakati una majira yake. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufanya nini? Wakati wa kufa. Labda nifanye kitu kimoja ambayo unaweza kanielewa. Ukienda kwenye kaburi, hasa makaburi ya Wakristo, kuna vitu vitatu utavikuta kwenye kaburi au kwenye msalaba. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la kwanza utakaloliona pale, utakuta jina la mtu. Si sawa? Jambo la pili utakalolikuta pale, utakuta ni mwaka wake wa kuzaliwa.
Na jambo la tatu utakuta mwaka wake wa kufa. Mwanadamu anapozaliwa, Mungu anampa jukumu baba na mama la kulea yule mtoto. Jukumu la Mungu lilikuwepo katika kumtunza mtoto tangu yupo tumboni. Lakini anapozaliwa, anapoanza kukua katika ukuaji wake, jukumu kubwa, asilimia kubwa lipo kwa baba na mama. Na ndio maana kwenye Biblia hata unasoma kwenye habari ya Eli, ilifika wakati Mungu anamlaumu kupitia watoto wake kwa sababu huenda hakuwalea kwenye mazingira mazuri. Lakini nisiende huko sana, nataka nilenge kitu gani? Kwenye kaburi unakuta jina la mtu, unakuta mwaka wa kuzaliwa na mwaka wa kufa. Hapa katikati, kati ya kuzaliwa na kufa, kuna maisha ambayo aliyaishi mtu. Si sawa? Tangu anazaliwa mwaka wa kwanza hata siku ya mwisho anakufa, kuna mazingira ambayo aliishi. Kama aliishi miaka 10, kama aliishi miaka 50, kama aliishi miaka 70, katika ile ile miaka aloishi kuna mazingira ambayo aliyapitia. Na katika hiyo hiyo miaka aloishi ndipo Mungu atakuja kutolea hesabu ya maisha yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Wangapi wanapenda kufa? Kuna mtu anapenda kufa? Hatupendi, lakini ni lazima, si sawa? Hii sio ombi. Wala msinichukie. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukimwambia mtu kwa habari ya kufa, hata kama wakija watu hapo wakavamia kanisa hapa, kuna wengine ni mabonge, lakini utakuja kushangaa amepitia dirishani hapa. Nakuja kumuuliza, bwana mpendwa, hapo ulipita? Na mimi mwenyewe sijui, nimejikuta nipo nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye anapenda kifo. Lakini ndio wakati na majira ambayo Mungu ameyapanga na ameamuru. Ukifika wakati wa kuzaliwa, kumbuka kwamba kuna wakati wa kufa. Usijipe moyo kwamba labda unaishi. Unapoenda kuzika wengine wanakuambia Waswahili kwamba ukiona mwenzako ananyolewa anafanya nini? Tia maji ili zilainike, kiwembe kipite kiurahisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapotazama kwa mwingine kinachotendeka, wewe angalia na wewe maisha yako, maana nawe kuna siku utalala pale. Lakini kwenye kile kipindi ambacho kabla hujalala umefanya nini? Bwana Yesu atusaidie. Hilo ndilo swali ambalo utaenda kulijibu mbele za Mungu. Miaka aliyokupa kuishi kama ni miaka 50, uliifanyia kazi gani? Ngoja nikwambie, wewe unapoishi asilimia kubwa Mungu anataka umpe faida. Si ni sawa? Unapoona umepata uhai au usiku umeamka huko mzima, Mungu anachotamani kuona umpe nini? Umpe faida. Na ndio maana kuna tofauti mkubwa sana wa mazingira anavyokufa mtu aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Bwana Yesu atusaidie. Wengi wao kama wana imani kabisa katika huyu mtu ambaye alikuwa anamjua Mungu sana, wanaweza wasiumie sana kwa sababu wanajua ipo siku tutaonana naye wapi. Lakini inasikitisha, unakuta watu wanalia na kugaagaa. Unakuta kijana mdogo amekufa katika mazingira hatarishi. Watu wengi wanapata wakati mgumu kwa sababu wanajua huyu ndo amepotea kabisa. Si ni sawa? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini sisi inatupasa tuishi kwenye mazingira, maana tunajua ni kitu ambacho Mungu amekipanga. Biblia anasema kwamba nchi na vyote vitapita, lakini neno la Mungu linadumu hata nini? Hata milele. Usifikiri kwamba Mungu amesema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Najua labda ni porojo, ni kitu ambacho halisia kipo. Na ni lazima kila mtu akipitie. Labda arudi Yesu leo akukute upo hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unatakiwa tutengeneze maisha yetu sisi, tuishi namna gani ili kwamba tutengeneze kwa kipindi ambacho tupo. Wewe haujui kesho yako, wala mimi sijui kesho yangu, wala sijui sekunde moja mbele. Sisemi hivi kukutisha, lakini ni kitu ambacho kipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Naomba unisomee Mhubiri sura ya 3 na mstari wa 11 na 12.
Sura ya 3 mstari wa 11 na 12, Biblia inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameweka hiyo milele ndani ya mioyo yao.
3:11 na 12.
Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuvumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho, mimi najua ya kwamba hakuna jema kwao kupitia kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi. Amen.
Amen. Bwana Yesu tusaidie sana. Nilitangulia kuuliza mwanzo, nani anapenda kufa, akasema watu wengi hawataki. Lakini hapa Mungu anakuambia kwenye hii sura 11 anakuambia kila kitu alichokifanya Mungu ni nini? Ni kizuri kwa wakati wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hata wakati mwingine sisi tunaweza tukawa tunalia, tunaomboleza, lakini Mungu kwake anaona ni kizuri kwa sababu yanatimia maandiko yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaona jambo gumu kwetu sisi, lakini kwa Mungu linampa furaha, kwa sababu ndicho alichokifanya na anakitimiza kwa wakati wake. Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye hajipingi na neno lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kwenye huu mstari ukishuka chini, sisi wanadamu kwa sababu hatutambui makusudi ya Mungu, hatutambui kile ambacho Mungu amekitenda, tunaona kana kwamba ni kibaya, lakini ndicho Mungu ambacho amekifanya. Na hii ni kitu ambacho Mungu ametupa tuendelee kujifunza na kuyaishi maisha ambayo baadaye atatupa faida. Biblia inasema kwamba Mungu anatufundisha ili tupate faida. Mungu atamani kutufundisha ili tupate hasara. Kusudio la Mungu ni kwamba kila mtu apate faida kwenye maisha ambayo anaishi. Kwamba unaishi kwenye maisha ya wokovu leo ili baadaye uje upate faida. Lakini itakuwa ni hasara kwako endapo unaishi kwenye maisha ya duniani. Wengi wao wanakutambua kama mtu aliyeokoka, lakini baadaye tukaja tukakukosa. Bwana Yesu atusaidie sana. Si jambo la kushangaa sana, wala si jambo la kushangaza. Kuna mtu mmoja watu wengi wanapenda kumtolea mfano sana, anaitwa Martin Luther, si sawa? Huyu mwanzilishi wa makanisa ya Lutheran. Kuna jambo ambalo alilizungumzaga na ni jambo ambalo ni halisia na lipo. Akasema kwamba yeye akifika mbinguni atashangaa vitu vingapi? Vitu vitatu. Jambo la kwanza anakuambia, mimi nikifika kwanza nitajishangaa mwenyewe kuingia kule, kwa sababu si jambo jepesi. Anajishangaa kwanza, mimi nimefika fikaje hapa? Jambo la pili anakuambia, nitashangaa kuona mtu ambaye nilimtegemea sana, alikuwa ni mwimbaji, alikuwa ni mwombaji, alikuwa ni mhubiri, alikuwa ni mwinjilisti, alikuwa ni mwalimu. Kwa 100% nilimpa kwamba huu mbinguni nikifika nitampa. Alafu akafika kule hayupo. Alafu jambo la tatu anakuambia, nitashangaa kuona mtu ambaye alikuwa ni choka mbaya, mlevi, mvuta bangi, mtu ambaye eleweki, kumkuta mbinguni. Lakini hili jambo lipo, si ni sawa? Kuwa kanisani miaka mingi sio wokovu. Unaweza ukaishi miaka 100 kanisani, lakini akatoka mlevi baa ambaye jana alikuwa amelala baa, akaja hapa akakuovertake kama baskeli ya Sajigu ambaye haina breki. Bwana Yesu atusaidie sana. Akakupita kama umesimama. Kwa sababu gani? Mwenzako anapotoka kule amejua. Alafu kuna kitu kimoja mimi nimejifunza. Wengi wetu ambao tunaokoka kwenye familia za watu ambao wameokoka, imani zetu huwa ni hafifu sana. Bwana Yesu atusaidie. Kama unakataa, chunguza familia za watumishi wa Mungu wengi, watoto wao. Kwa sababu gani? Amekulia kwenye mazingira ya wokovu, inafika wakati anauzoelea wokovu, anaona ni jambo la kawaida. Lakini watu kama kina Paulo, jinsi ambao walikuwa ni wauaji sana, watu waliotoka kwenye familia ambazo hazieleweki, familia ambazo zilikuwa ni za tabu, watu ambao walikuwa ni walevi, watu ambao walikuwa wanafanya vitu vya ajabu ajabu sana. Huyu mtu siku Mungu akimuokoa, imani yake haitolingana na mtu ambaye amezaliwa kwenye familia ya wokovu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sisemi hivi kwamba ninawasema watoto wa watumishi. Bwana Yesu atusaidie. Ninasema kwa sababu ni maisha ya wengi tunayaona, lakini sio kanisani kwetu, si sawa? Mungu ametupa neema kanisani kwetu, watoto wa watumishi wanampenda Mungu. Lakini kuna baadhi ya makanisa ambayo yapo, unakuta baba ni mchungaji, lakini mtoto ukimwangalia ni jambazi la hatari. Kajua hii roho kaichukua wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Nisogee mbele. Nakwambia nitasoma baadhi ya vitu, sitapitia vyote. Wewe tuangalie hii sura ya 3 na mstari wa 4. Biblia inasema wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Hili nahisi nimelizungumza na nimeipitia kwa upana zaidi. Kuna wakati ambao ukifika unatakiwa ulie, lia sana. Kuna watu wengi wanaweza wakawa wanaugua magonjwa ya moyo kwa sababu ya kutunza vitu wapi? Moyoni. Kama Biblia inakwambia kuna wakati wa kulia, alafu wewe unafika wakati wa kutakiwa kulia, usilie, uyazuie machozi, unatengeneza sumu moyoni mwako. Ukiona kuna jambo limekukwaza, lia sana, huko ndo kupona kwako. Yaani ikiwezekana lia mpaka ugaegae, yote yaishi, kwa sababu kulia kunaondoa uchungu wapi? Moyoni. Lakini kama unaona kuna jambo ambalo limefika, Biblia imesema kwamba ulie, lakini wewe hutaki kulia, unakitunza moyoni. Mwisho wa siku unajiambulia magonjwa ambayo haukutakiwa kuwa nayo. Lakini ikafika wakati wa kufurahi, wewe hutaki kufurahi, umekasirika. Maana kuna watu wengine wakicheka kama wanalia, wakilia kama wanacheka. Yaani sura ukimwangalia mtu haieleweki imekaa mkao gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukifika wakati wa kufurahi, furahi sana. Nikawa nasoma kwa habari ya mtu mmoja ambao alipita kwenye huo wakati wa kufurahi, alifurahi sana mpaka inafika wakati watu wanamshangaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu mtu alikuwa anaitwa Daudi. Daudi baada ya kulipata sanduku la Bwana, Biblia inasema Daudi alifurahi, alicheza sana. Inafika wakati mke wake mpaka anamuona huyu jamaa kama barazuli. Yaani ni mtu ambaye amepungukiwa na akili. Kwa sababu gani? Furaha ilijaa moyoni mwake, akashindwa kujizuia. Ukifika wakati wa kutakiwa kufurahi, furahi sana. Na ukifika wakati wa kutakiwa kulia, lia sana. Bwana Yesu atusaidie. Nafika wakati wengine hata kwenye ibada tu, kulia mbele za Mungu ukiwa unamuomba Mungu si vibaya wala si dhambi. Ndio maana hata ukisoma kwa habari za Hana, alikuwa analia kiasi kwamba mpaka anashindwa kuzungumza. Anabaki anaongea kama bubu. Kwa sababu gani? Moyoni mwake kuna vitu ambavyo vinamsukuma kufanya vile. Lakini wengine tunaweza tukaingia makanisani tukachukulia hali ya kawaida. Usharobaro mwingi, mtu akijiangalia anahofia kupiga magoti kumwomba Mungu au kulia. Au mwingine anaweza unajua kuna sijui, lakini labda huenda ni mimi. Kama Mungu hajakujalia hivyo, hongera yako. Mimi kuna wakati unafika kama ninavyokuwa kwenye maombi, kuna wakati nafika machozi yanabubujika, huwezi kujizuia. Inakubidi ulie sana na kumwomba Mungu sana. Lakini ikifika wakati huo ukaanza kuangalia ni nani ananitazama, unaweza ukatoka kama ulivyo. Kwa sababu katika kulia kwako kule Roho Mtakatifu anakuhudumia. Lakini ukijizuia kwa kuogopa watu, baadaye mwisho wa siku utajikuta unatoka kama ulivyoingia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia ukisoma kwenye ile Isaya 38 na ule mstari wa kwanza, sitatamani nisome hapo. Wewe andika, tutaenda kujisomea mwenyewe. Isaya ile 38 na mstari wa kwanza, unapata habari za Ezekieli. Baada ya kupewa taarifa kwamba atengeneze maisha yake, wakati wake wa kuishi umefika, wa kufa umefika, alijua kwamba kwenye mazingira haya siwezi nikatoboa bila kumtafuta Mungu. Biblia inasema kwamba aligeuka ukutani.
Maana yake aligeuka akamgeukia Mungu. Akasema katika hili ninajua ya kwamba nimepewa taarifa. Bila kumlilia Mungu, bila kumwomba Mungu siwezi nikatoboa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hichi kitu kilimsaidia hata Mungu akampa miaka mingine ya kuishi. Kwa sababu gani? Huenda alijua kuna mahali alikosea. Lakini ni wangapi ambao wanajua kuna kipindi ambacho anapita kwenye wakati mgumu, aseme ngoja nigeuke nimgeukie Mungu. Ngoja nigeuke nimgeukie Yesu kwamba nisaidie katika hili. Lakini wengi wao tunaweza tukapita kwenye jambo gumu au jambo la wakati wa kukatisha tamaa, ndio mtu akaacha na kuomba kabisa. Anakuambia siku zote unapoona kwenye safari unatembea, unapoona unazidi kuchoka, ndivyo unapokuwa unakaribia nini? Mafanikio yako unakoenda. Lakini kwenye yale yale mafanikio unakoendea, wengi ndio huwa wanakatia tamaa pale. Kwenye jambo ambalo Mungu ametamani kukupa sasa hivi, ujue siku mbili nyuma kuna vitu ambavyo utavipitia lazima vya kukuzuia usifikie kusudi. Usipokuwa makini, mwisho wa siku hata lile ambalo Mungu alitamani akupe utalipoteza. Bwana Yesu atusaidie sana. Daniel kipindi anaomba kwa habari ya maombi yake, Biblia inasema alipoanza kufunga tu majibu yake yalitoka. Lakini yupo mtu ambaye alizuia. Biblia inasema ni mfalme wa Uajemi, alizuia katika anga ili asipate yale majibu yake. Lakini hakuacha kuomba wala hakuacha kumtafuta Mungu. Kwa sababu alijua hata kama kuna dalili za kupata majibu, nikinyamaza sitaweza kufikia hatima yangu. Kwa hiyo ukifika wakati wa kumtafuta Mungu, mtafute Mungu kisawasawa. Na wengi wao wanakimbia maombi. Ngoja nikwambie kitu mpendo. Kama unajiona we ni Mkristo unashinda bila maombi, sijajua, labda tunaweza tukakupa nafasi ya pili ya kuwa Mungu mwingine duniani. Lakini Mkristo awe yote yule ambaye ameokoka na anamtumikia Mungu, bila kuwa mtu wa kumtafuta Mungu huwezi ukatoboa. Waswahili wale wanasema hivyo. Hivi wanafikiri kwa nini Yesu alikuwa ni anapenda sana kufunga na kuomba kila wakati? Na wakati alikuwa ni Mungu, alikuwa na uwezekano wa kukaa bila kuomba na akashinda vita vyote. Si ni sawa? Kwa nini unafikiri Yesu kama asingefunga unafikiri alikuwa anashindwa kushinda? Yule ni Mungu, alikuwa na uwezo wa kufanya chochote anachotaka. Kwa sababu hata shetani mwenyewe yupo chini ya. Kwa hiyo angeweza kumwamuru tu anavyotaka yeye na akafanya. Lakini kusudi lake yeye kufanya vile, alikuwa anatufundisha sisi ya kwamba kama ukikubali, Biblia inasema kwamba Yesu mwenyewe anakuambia mtu atakaye kunifuata mimi na ajikane mwenyewe. Kujikana ni vipi? Usifikiri labda kumtumikia Mungu ni kula na kunywa tu mpendwa. Utaishia kupiga mark time, utaenda mbele utarudi nyuma. Utapiga hatua 5 mbele unarudi hatua 20 nyuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwa mtu ambaye umeokoka, ukienda kwa kutambua wakati ukajua huu ni wakati wangu mimi wa kuomba, inakupasa uombe kikweli kweli. Huu ni wakati wangu mimi wa kumtukuza Mungu, mtukuze Mungu kikweli kweli. Biblia inasema saa yaja nayo iko ambayo waabudu halisi watamwabudu Bwana katika nini? Katika roho na kweli. Ni wakati. Angalia majira jinsi yalivyo, dunia leo imebadilika sana. Ukristo unazidi kudidimia, mambo ya kidunia yanazidi kuinuka juu. Nafasi yako wewe, nafasi yangu mimi ya kufanya Mungu azidi kutukuzwa. Wewe ukilala na mimi nikilala, mwisho wa siku dunia inatutawala wote. Inabaki ni aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nafasi Mungu aliyokupa, angalia majira uliyokuwa nayo. Huu ni wakati wangu mimi wa kufanya ibada. Sitakiwi kukaa kwenye sehemu ambayo sio ya ibada. Huu ni wakati wangu mimi wa kuingia kwenye maombi. Usijishughulishe na chochote kile zaidi ya maombi. Huu ni wakati wangu mimi wa kujifunza neno la Mungu. Usijishughulishe na kitu chochote zaidi ya kujifunza. Na ndio maana ili uwe Mkristo ambaye unaweza ukapandisha viwango vyako vya kiroho zaidi, lazima ujiwekee ratiba.
Ukiona unaishi hauna ratiba yoyote, ina maana kwamba hautambui ni majira gani uliyokuwa nayo. Lazima ujipangie ratiba za kwako. Kwamba ninajipangia ratiba zangu kwa wiki, lazima niwe ninaomba kila siku masaa kadhaa au muda fulani. Kwa wiki lazima niwe nasoma neno la Mungu kila baada ya dakika kadhaa, labda nikiwa niko free, sina shughuli yoyote. Hichi kitu kitakusaidia wewe kuongezeka baadhi ya vitu. Usitegemee Mkristo kukaa kuja Jumapili mpaka Jumapili, kila ambacho unahubiriwa ndio uende nacho hicho tu, hakitakutosha, kwa sababu roho inataka kula kila siku kama unavyokula katika mwili. Bwana Yesu atusaidie. Unajua mimi unavyoniona hivi nilivyo, ndivyo nilivyo na utu wangu wa ndani. Unaweza usinielewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Maisha ya roho, roho inakula kama unavyolisha mwili. Si sawa? Na roho inashiba kama unavyoshibisha mwili au tumbo. Hivi leo kama kungekuwa na DNA za kupima roho, tungekuta watu wengine ni tofauti sana. Unaweza kumkuta mtu ni bonge kweli kweli wa mwili, lakini mkimwangalia mtu wake wa ndani amebaki kama hichi kidole. Kwa sababu gani? Mtu wa ndani hali. Ukikazania kulisha mtu wa nje, mtu wa ndani anakonda. Ndugu yangu, umeisha pabaya. Kwa sababu mtu wa ndani ndio mwenye maisha marefu sana, tena maisha ya milele kuliko mtu wa nje. Ndio maana mtu anapokufa watu wanasema tunaenda kuzika mwili wa fulani. Ina maana fulani mwenyewe hayupo, si sawa? Ambaye ni mtu wa ndani, kilichobaki hichi ni kiwiliwili tu. Ndio maana kuna wakati mwingine Biblia inakwambia ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kila nini? Kila siku. Ndivyo maisha ya Mkristo yanavyotakiwa yawe. Unatakiwa ulishe roho yako kama unavyolisha mwili. Ikiwezekana roho yako uilishe mara 100 unavyolisha mwili wako. Kwa sababu chakula cha roho, wengine labda naweza nikazungumza msinielewe. Chakula cha roho ni hichi hapa. Kama sio mtu wa kusoma neno, roho yako inakonda, inakonda, inakondeana, mwisho siku inakufa. Ndio maana mtu anakuambia huyu mtu amekufa kiroho, lakini bado anaishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Pindi Adamu alifanya kosa, Biblia inasema Mungu alimwambia Adamu, ukifanya hivi utakufa hakika. Adamu hakufa kwa mwili akazikwa. Alikufa wapi? Roho yake ilikufa. Kwa maana gani? Roho yake haikuwa connection na Mungu tena. Ina maana ule uwepo wa Mungu uliondoka ndani mwake. Ile nguvu ya Mungu ikaondoka ndani mwake. Kwa hiyo kama unajijua ni Mkristo, ukitaka uishi maisha ya ushindi. Ndio maana kwenye hichi kitabu cha Injili ya Yohana, ili waraka wa kwanza wa Yohana, kuna vitu ambavyo amevizungumza pale. Anakuambia amewaandikia vijana kwa sababu wanazo nini? Wanazo nguvu, na neno la Mungu inakaa wapi? Kwa wingi ndani yenu. Anakuambia na katika hili ndio mnapata kumshinda yule adui. Ukizidi kusoma sana, anakuambia ni nani awezee kushinda ulimwengu bila kumtafuta Mungu mpendwa, bila kusoma neno la Mungu, kwa sababu hii ndio ramani ya Mkristo kwenda mbinguni. Vyote unavyovijua wewe vinakaa humu. Kwa hiyo ukitaka ushibishe roho yako, lazima uendane na mazingira na nyakati ambazo zinazotakiwa uendane nazo. Roho yako ishibe, mwili wako ushibe. Ukitaka kushibisha kimoja kati ya hicho, unaenda kwa umeenda tofauti. Lakini ni mara 10 ushibishe roho yako kwa kuutesa mwili. Paulo alisema kwamba ninautesa mwili wangu na kuusulubisha kabisa, isije nikawa mtu wa kuwafikisha wengine wapi na mimi nikafanya nini? Nikakataliwa. Uwezekano upo. Unaweza ukawa ni mhubiri mzuri ukafanya vitu vingi sana vikubwa, lakini ukawapeleka watu mbinguni wao wakabaki.
Mungu hashindwi kumtumia mtu ambaye hajaokoka akahubiria wengine wakaokoka afu akabaki. Uwezekano upo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote yule. Yoyote, hata kama usiyemzania. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaweza kaja hata kichaa hapo akakuambia tu neno moja tu ambalo katika hilo hilo Mungu amemtumia kwamba wewe upone, lakini usipokuwa na maarifa kutambua unaweza ukapotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni lazima tujue nyakati na majira. Anakuambia kila jambo lina wakati wake na majira yake. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kunena. Bwana Yesu atusaidie sana. Labda nimalizie hili la mwisho, sitaki ni kuchoshe sana. Kwenye huu wakati wa kunyamaza, naomba mtu anisomee kitabu cha Amos. Amos ile sura ya 5 na mstari wa 13. Kuna vitu natamani tujifunze hapa kwa ufupi. Amos sura ya 5 na mstari wa 13.
Amos sura ya 5 na mstari wa 13. Biblia inasema, kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya wakati kama huo. Kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya wakati kama huo, kwa kuwa ni wakati mbaya.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema kwa ajili ya hayo mwenye hekima atanyamaza kwa wakati huo, kwa sababu ni wakati mbaya. Nataka nizungumze hapa kitu kimoja ambacho kinaweza kukusaidia. Mkristo kama Mkristo, si kila kitu cha kukiongea kinachokutoka mdomoni mwako ukiongee. Kuna wakati ambao unakufika unatakiwa unyamaze kimya. Kuna wakati ambao utakufika unakupaswa uongee. Watu wengi tunapoteza vitu vingi kwa sababu tunajikuta katika jambo ambalo lingetupasa tunyamaze, tunajikuta tumekuwa waongeaji sana. Kwenye kitu ambacho kingetupasa tuseme, tunajikuta tunanyamaza, tunakuwa tunaenda vice versa. Mtu ambaye umeokoka ukiona upo kwenye wakati, ndio maana kuna wakati mwingine Biblia inasema kwamba kwenye maneno mabaya huwa unachochea nini? Ugomvi. Unamkuta mtu ambaye ameokoka yule yule katikati ya kundi la watu ambao hamjui Mungu, badala ya kufika, au unaweza kukuta anaongea na mtu mwingine ambaye hamjui Mungu, yeye ni mtu ambaye anamjua Mungu. Kuna wakati ambao unakuta yupo katikati ya watu wengi, yule mtu ambaye hamjui Mungu, yeye hakuna kitu ambacho kinamfunga kuto kuzungumza, kwa sababu mtu ambaye hajaokoka, yani naweza akasema ni mtu ambaye yupo huru sana, anaweza akafanya jambo lolote na hamna kinachomfunga. Lakini mtu ambaye ameokoka tayari yupo kwenye kifungo. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inafika wakati Paulo anakuambia mimi ni mfungwa katika Kristo. Kwa maana gani? Kuna vitu ambavyo amelimitiwa, haruhusiwi kuvifanya. Wewe ukishaokoka unawekewa mipaka ya kufanya vitu. Unaambiwa unafanya 1, 2, 3, hichi hautaki kukifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa unakuta mtu ambaye ameokoka yupo katikati ya watu ambao hawajaokoka. Labda huenda wamekwazana, au huenda labda kuna kitu ambacho kimetokea si chema. Kuona kana kwamba mtu ambaye hajaokoka anamtupia maneno mabaya, badala yeye kuchukua kwamba mimi ni mtu ambaye nimeokoka, inanipasa kwenye hichi kipindi ninyamaze. Unashangaa nakwambia na mimi sio mjinga kiasi hicho, na mimi sio mpumbavu kiasi hicho. Anaanza kurudisha nini? Na Biblia inasema mazungumzo mabaya yanaharibu tabia nini? Tabia njema. Unapokuwa unatoa maneno mabaya kati yako uliokoka na mtu ambaye hajaokoka, katikati ya watu unaleta taswira mbaya. Wewe kwa maneno yako yale unaweza kufanya hata kanisa likadharaulika. Unaanza kusema huyu ni mshirika wa nani? Mshirika wa mchungaji Efeli, labda kanisa huyu ni mshirika wa mchungaji Frederick. Wanaanza kukuchukulia namna tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana.
Na wakati ilikuwa inakupasa wewe unyamaze, kwa sababu ni wakati wako wa kupaswa kukaa kimya. Hautakiwi kujibizana, au kama unamjibu mjibu kitu ambacho unajua hakitaleta picha mbaya kwa watu. Ikiwezekana ondoka. Yesu alikuwa ni mjanja sana. Kuna wakati mwingine alitaka kupigwa mawe akafanya nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona wakati mwingine mambo yamekuwa ni mabaya, ugomvi unataka kuinuka, fanya nini? Kuondoka sio ujinga. Unaepusha mambo mengi. Kwa sababu sisi ni kioo tunachosomwa na watu. Maisha ya Mkristo, watu wa nje wanatakiwa wajifunze kwetu, sio sisi tujifunze kwao. Wewe uliokoka katikati ya familia unayoishi, wanatakiwa wale wajifunze kitu kwako wewe, kwamba hakika katika hichi ambacho nakipitia naweza nikaenda kwa mtu fulani angalau nikapata tumaini, akaweza kanifariji. Lakini sasa mtu unakuta anakaa katikati ya shughuli anazozifanya au kwenye mazingira anayoishi, hata jirani yake hajui kwamba hapa kuna mtu aliyeokoka. Hii ni mbaya. Unaweza ukaenda kwenye nyumba ya mtu ukaenda kuta, hasa ambao watu wanaishi kwenye nyumba za kupanga, changamoto. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukaenda ukamuuliza, bwana, hapa kuna mtumishi fulani anaishi hapa, yupo? Mtu anashtuka kwanza, mtumishi? Anakuambia sijakusikia vizuri, hebu rudia, nani? Kuna mtumishi fulani anaishi mazingira haya hapa hivi, unamfahamu? Anakwambia anaitwa nani? Labda jina lake naweza nikakusaidia, kwa sababu kwenye jina la utumishi hayupo. Anataka kumjua labda jina lake anaitwa bwana mtu fulani. Ah, hivi naye kumbe ni mtumishi. Yule naye mtumishi yule. Yaani hata wewe mwenyewe ulienda kumuulizia unajikuta pozi linakuishia. Unaweza ukarudi kwa aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho tayari utakichukua kwamba huyu mtu katika mazingira anayoishi kuna jambo ambalo linaendelea sio zuri. Haiwezekani wewe ambaye ni Mkristo unaishi na jirani yako asijue kwamba wewe umeokoka. Mbona watu wakikaa na mchawi jirani anajua kwamba nyumba ile pale kuna mchawi pale. Pale kuna mchawi. Yaani mchawi anajulikana kuliko mtu aliyeokoka. Sio jambo zuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Natakiwa mtu akija kuulizia, bwana kuna mtu fulani hapa mazingira haya hapa hivi, huwa tunasali naye, kuna sema mtumishi fulani yupo. Watu wajua kwamba wewe unamtumikia Mungu aliye hai. Watu watambua kwamba wewe unamtumikia Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima jamii ijue kwamba wewe unaishi katika maisha ya kumpendeza Mungu, ili kwamba watu wanapopata shida wakimbilie kwako wapate msaada. Lakini mtu sasa anapata tabu, lakini anaona hata nikienda pale ndo wanaenda kuchukua migogoro kabisa. Nakuta nyumba ya mtumishi kila siku ngumi zinalia usiku. Watu wanapigana, wamegeuza uwanja kuwa nyumba kuwa kiwanja cha mashindano. Bwana Yesu atusaidie sana. Haileti picha nzuri. Kwa hiyo ni lazima tuishi kwenye mazingira au kwenye nyakati ambazo tutampendeza Mungu. Ni lazima tutambue majira tunayoishi ili kwamba tubadilike kwenye haya ya mazingira. Kipindi cha leo mpendwa, cha leo tulichonacho leo ni kibaya sana. Mimi labda naweza nikajua vitu vichache kutokana na mazingira ambayo nimekulia na kwa jinsi ambayo mpaka nimefikia umri huu. Lakini wengi wetu ambao wametuzidi sana umri, kama mchungaji wetu anaweza ukamuuliza, hivi tangu miaka yako ya ujana ujana, kipindi umeanza kujitambua, kipindi kile jinsi dunia ilivyokuwa inaenda na sasa hivi unaona kuna tofauti gani? Anaweza kukupa vitu vingi sana ambavyo ni vya tofauti na sasa hivi. Sasa fikiria kwenye kizazi cha leo, mama haoni aibu kuvaa kibukta mbele ya mtoto wake wa kiume au mtoto wake wa kiume wakiwa wamekaa naye sebuleni. Fikiria miaka ijayo mbele kwenye vizazi vyetu, au wajukuu zetu, itakuwa ni aibu, hususan kwa wamama. Mungu awasaidie sana, lakini sio wamama wa kanisani kwetu. Yaani sasa hivi wamama wanakoelekea ni bora, si nizungumze hata ni bora ya nini? Aibu zimeisha. Aibu hamna kabisa. Na ndio maana usishangae vitoto sasa hivi vinavaa chupi vinatembea mtaani. Usishangae mabinti sasa hivi wanavaa nguo za ajabu wanatembea mtaani, wanakimbiza, wanasema, ukiuliza wanakuambia tunaenda na nyakati na majira. Hapana, Mungu haruhusu vitu kama hivi. Lakini ni malezi ambayo wazazi wanalea watoto wao. Wanasema wanaendana na mazingira, kwamba mtoto nikimvesha hivi watu watamuonaonaje? Labda watu watamfikiriaje? Labda mwanangu anaweza siolewe, labda mwanangu anaweza sipate hichi na hichi. Ni kitu ambacho hakipo. Wanaolewa sio wanayevaa uchi. Ni mtu ambaye anampenda Mungu na anasimama kwenye misingi ya kimungu. Anapata kitu ambacho ni halisia, ambacho hakitamtesa baadaye. Siku zote Biblia watu wanasema kwamba ndege wawili wanaruka wanayefanana. Ukimwona mtu anaenda anaoa binti ambaye anavaa vinguo vyale vya bamendi vinaishia huku nusu uchi, ujue naye mwenyewe ana tabia zile zile, hamna tofauti wowote. Bwana Yesu atusaidie sana. Mazingira ambayo yanashangaza watu sana. Mimi niliona mtu mmoja nilishangaa sana. Na hili kitu nilizungumza, mimi huwa ninashangaa sana. Sema hivi hao watu ni watu wa namna gani? Watu hawaogopi, watu yaani hawashtuki kabisa. Wengine paka makanisani yapo. Mungu ametupa neema kanisani kwetu, wamama wanampenda Mungu. Lakini ukienda kwenye makanisa mengine utashangaa. Unaambia siku zote tembea uone. Kuna kanisa moja tulienda na kina Mzee Samson, tulialikwa kwenye tamasha la kusifu na kuabudu. Ni aibu. Mdada kwanza alivyokuja kutupokea, amevaa vile vitaiti fulani vile vyepesi vya kubana vya kulalia vile. Hapo amekivuta mpaka yani maumbile yake yote yanaonekana kabisa, alafu ndo anayepokea wageni nje. Sasa tulivyoingia ndani kule ndo ajabu. Sasa mzee akawa anasema sasa hapo wakati mwingine pako mtu anajishtukia, hivi nipo disco, nipo kanisani, nipo mbona sielewielewi. Mwisho wa siku mbona nyimbo za kumtukuza Mungu, lakini unafika wakati unashtuka, mbona kama niko baa. Yaani hamna hacho nakielewa, yani mpaka unatoka hamna unachokielewa. Unakuta mpiga dramu amevaa kipensi kile cha jinsi amekikata na shoka, kipo hapa kieleweki, alafu kasokota dread kapiga kepu karudisha nyuma kule. Yule ambaye anaimbisha sifa suruali imechanika chanika kavaa mcheni mpaka hapo. Yaani unaingia kwanza mpaka unashikwa na wenge kwanza, wewe nimetoka usingizini, mbona sielewi? Yaani vitu vya ajabu sana. Alafu ni kanisani. Na watu wanamtukuza Mungu na watu wanaita na wananena kwa lugha. Yaani Mungu atusaidie kwa kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya mambo yapo. Lakini ni nyakati na majira zinazobadilisha watu. Lakini wewe Mkristo PCCT, usikubali kubadilishwa na mazingira aina yoyote ile. Usikubali kubadilishwa nyakati zozote zile. Simama kwenye wokovu wako, mtukuze Mungu maisha yako yote. Hata kama ungeenda kwenye kanisa watu wanavaa hivi. Ninachompendea Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Mimi kuna wakati mwingine naweza kaenda kwenye kanisa hivi, kabla kuingia tu kwanza amani inapotea. Unajua hapa sio salama. Kuna mahali ambako Roho Mtakatifu anakuongoza kuingia, ukiingia ukijisikia amani, unaona hapa pananifaa. Huu ndio uzuri wa kuwa na Roho Mtakatifu. Lakini wengi ambao unakuta wanatapatapa kwenye makanisa mengi, kila kienda anaona sawa tu, kila kiingia hapa sawa tu. Huyu mtu atakuwa na shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wewe PCCT, simama katika jina la Yesu. Simama, tetea wokovu wako katika jina la Yesu. Hata Yesu atakapokuja akute imani yako bado ni thabiti. Unamtukuza Mungu katika roho na kweli. Usikubali kuyumbishwa na majira, usikubali kubadilishwa na nyakati, usikubali kuendana na watu wanaenda vipi. Ulimwengu ukienda kushoto, wewe nenda kulia. Ulimwengu ukienda kulia, wewe nenda kushoto. Ili mradi umpendeze Mungu maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbizane na ulimwengu unaotaka uende.
Nenda na Mungu anavyotaka uende. Ukienda kwa kufuata mwongozo wa kimungu hautakuja ukajuta hata siku moja, na wala hautakaa ukapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akupe neema uendelee kumtumikia Mungu katika maisha haya hayo, usimamie wokovu wako, utetee imani yako hata siku Yesu atakapokuja akute imani yako ni thabiti katika jina la Yesu. Mimi nimemaliza. Niseme Mungu awabariki sana zaidi sana. Tutatamani siku moja tuonane mbinguni. Amina. Siku moja tuonane wapi? Wanatamani kwenda mbinguni wapunge mikono namna hiyo, mshangilie Yesu kwa makofi ya shangwe na vigeregere. Haleluya, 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 haleluya. Basi kwa maneno haya na Mungu awabariki sana. Amen.